Good morning, good afternoon, good evening, morning glory everyone. Nimeweka salamu za siku mzima, juu sijui utafikiwa na hii ukweli lini msee. Unaona hesabu ilitoka wapi? Hesabu ilianza na Yesu. Yesu ndo alianzisha hesabu. Juu unaona ile plus, si kuna ile sign ya hesabu ya plus. Unajiulizanga, Unafikirianga hiyo plus ilitoka wapi? Hiyo ilikuwa ile msalaba ya Yesu. Haya, kuna hiyo divide, hiyo inakuanga hivi. Ni kama mapanga hivi. Hiyo divide, hiyo ni ile mshale Yesu alidungwa, sijui ni side gani. Kuna ile mshale Yesu alirudiwa, alidungwa. Alafu unaona, Kuna zile miba Yesu aliwekwa kwa kichwa. Si zilikuwa mingi, haungehesabu, eh? Haungehesabu hizo mamiba. Hiyo ni times, mara mingi. Eh? Sijui kama mnaelewa. Mimi wafunza vitu mingi na niliwaambia msijifanyange mnajua kila kitu asi. Haya, kuna wale mastude kwa hesabu wanapatanga E, wengine wanapata D, wengine wanapata A. Unaona hiyo kategoria ya D kushuka hivyo kwa E, ni yule mwizi alikuwa side ya hiyo side ya left, yule alikuwa anafurahia wakiwa na Yesu hapo hivyo amesulubishwa msee. Haya, unaona yule mwizi mwingine alikuwa analiambiwa na Yesu tupatane huko mbinguni. Utakuwa na mimi pale hivyo. Hao ni wale mastude wa A. Wewe ujiulize uko wapi? Haya, nimemaliza story ya hesabu. Haya, angalia mafans wa Man U, uangalie mafans wa Arsenali, uangalie mafans wa Chelsea, mafans wa Live na Man City. Hizo ndizo timu kwa na mafans wengi Kenya. Haya, kitu ya kwanza nitaanza na mafani wa Man U. Juu hao hadi kwa sherehe unapatanga ma MC wote. MC yako pale, Man U mko wapi? Kama ni fan Manchester United fan, piga kelele. Unajua kwa nini? Mafans wengi wa Man U hukuwa wazimu. Ukienda Mathare saa hii msee, utauliza huyu msee ni wa timu gani? Hata kama ako na ile wazimu ako nao kwa akili yake, atakwambia ni fan wa Man U. Alafu mafani wa Man U poleni. Mafani wa Man U wengi hukuwa sura mbaya. Wewe ushaijiuliza mbona Man U hukuwa na, yaani unajua wazimu tu, wazimu, yaani wanaingia tu ligi moja wote. Ai, mafans wa Chelsea sijui nisemeje, lakini leo nasema ukweli. Nasema ukweli leo, naitwa Katuni, Katuni, Katuni. Mafans wa Chelsea wengi ni magei, wengi ni malele, wengi ni walevi wa kupindukia. Poleni. Haya, mafans wa Man City, Liverpool, hawa ni watu ambao unapata mtu anakaa normal lakini sio normal. Si ati hata anatumia pombe ama anatumia anything. Huyo ni mtu ambaye hajielewi kabisa. Eh? Haya, nimemalizia story ya mpira. Haya, tuingie kwa Arsenali. Sitaki kutaja timu yangu ya Arsenali. Juu mafans wengi wa Arsenali ni matajiri. Msee, mafans wengi ni matajiri. Kama mi saa hii, wewe unafikiri maji, hii maji ni ya pesa ngapi na kunywa? Hata kama sijui nitakula nini supper, lakini nitakula katakata hapo hivyo. Nitakula katakata kwa madhi. Haya, unaona mimi niko na stress bado wasee walai. Saa, hey, Nduta mbona unifanyie hivyo? Nduta nilikwambia ukuje tutulie, tuuze hizi vitu zetu za kawaida tuuze, maybe tuuze ngwethe nini. Si uende kuuza vitu huko hivyo zimepigwa marufuku huko hivyo manzi. Eh? Mbona ulinifanya hivyo? Unajua Nduta alikuwa ex wangu kama hamkuwa mnajua. Alikuwa hadi na alikuwa ex wangu. Eh? Mi sasa nina 40 years, Nduta ako na 30, sitaki kutaja miaka yake. Haya. Walai Nduta wewe walai, lakini inshallah. Haya, guys. Eh? Watu wachangamke, watu wachanukange walai. Juu nikuulize, mbona useme unapendana? Mbona useme unapendana? Mbona useme unapendana? Imagine jina kupendwa. Eh? Alafu mwishowe unapata mtu anataka kujua eti juu ya mapenzi. Nilikuwa nasema nini? Nimeongelelea topics ngapi leo?
Wewe ujue, wewe uelewe kitu umeelewa bana. Uelewe kitu umeelewa, mimi nikishaongea ishapotea bana. Wewe uelewe tu kitu nimesema. Uelewe kitu nimesema. Eh? Angalia huyu anacheka na haelewi nimesema nini. Good morning, good afternoon, good evening, morning glory everyone. Nimeweka salamu za siku mzima, juu sijui utafikiwa na hii kweli lini msee. Unaona hesabu ilitoka wapi? Hesabu ilianza na Yesu. Yesu ndo alianzisha hesabu. Hmm? Juu unaona ile plus, si kuna ile sign ya hesabu ya plus. Unajiulizanga, hmm? Unafikirianga hiyo plus ilitoka wapi? Hiyo ilikuwa ile msalaba ya Yesu. Haya, kuna hiyo divide, hiyo inakuanga hivi. Hmm? Ni kama mapanga hivi. Hiyo divide, hiyo ni ile mshale Yesu alidungwa, sijui ni side gani. Kuna ile mshale Yesu alirudiwa, alidungwa. Hmm? Alafu unaona, hmm? Kuna zile miba Yesu aliwekwa kwa kichwa. Si zilikuwa mingi, haungehesabu, eh? Haungehesabu hizo mamiba. Hiyo ni times, mara mingi. Eh? Sijui kama mnaelewa. Mi huwafunza vitu mingi na niliwaambia msijifanyange mnajua kila kitu asi. Aya, kuna wale mastude kwa hesabu wanapatanga E, wengine wanapata D, wengine wanapata A. Unaona hiyo kategoria ya D kushuka hivyo kwa E ni yule mwizi alikuwa side ya hiyo side ya left, yule alikuwa anafurahia wakiwa na Yesu hapo hivyo amesulubishwa msee. Haya, unaona yule mwizi mwingine alikuwa analiambiwa na Yesu tupatane huko mbinguni. Eh, utakuwa na mimi pale hivyo. Hao ni wale mastude wa A. Wewe ujiulize uko wapi? Haya, nimemaliza story ya hesabu. Haya, angalia mafans wa Man U, uangalie mafans wa Arsenali, uangalie mafans wa Chelsea, mafans wa Live na Man City. Hizo ndizo timu kuwa na mafans wengi Kenya. Haya, kitu ya kwanza nitaanza na mafani wa Man U. Juu hao hadi kwa sherehe unapatanga ma MC wote. Eh, MC yako pale, Man U mko wapi? Kama ni fan, Manchester United fan, piga kelele. Unajua kwa nini? Mafans wengi wa Man U hukuwa wazimu. Ukienda Mathare saa hii msee, utauliza huyu msee ni wa timu gani? Hmm? Hata kama ako na ile wazimu ako nao kwa akili yake, atakwambia ni fan wa Man U. Alafu mafan wa Man U poleni. Mafan wa Man U wengi hukuwa sura mbaya. Hmm? Ushaijiuliza mbona Man U hukuwa na, yaani unajua wazimu tu, wazimu, yaani wanaingia tu ligi moja wote. Hey, mafans wa Chelsea sijui nisemeje, lakini leo nasema ukweli. Eh, nasema ukweli leo, naitwa Katuni, Katuni, Katuni. Mafans wa Chelsea wengi ni magei, wengi ni malele, wengi ni walevi wa kupindukia. Poleni. Haya, mafans wa Man City, Liverpool, hawa ni watu ambao unapata mtu anakaa normal lakini sio normal. Si ati hata anatumia pombe ama anatumia anything. Huyo ni mtu ambaye hajielewi kabisa. Eh? Haya, nimemalizia story ya mpira. Haya, tuingie kwa Arsenali. Sitaki kutaja timu yangu ya Arsenali. Hmm? Juu mafans wengi wa Arsenali ni matajiri. Msee, mafans wengi ni matajiri. Kama mi saa hii, wewe unafikiri hii maji ni ya pesa ngapi nakunywa? Hata kama sijui nitakula nini supper, lakini nitakula katakata hapo hivyo. Nitakula katakata kwa mathe. Haya, unaona mimi niko na stress bado wasee walai. Saa, hey, Nduta mbona unifanyie hivyo? Nduta nilikwambia ukuje tutulie, tuuze hizi vitu zetu za kawaida tuuze, maybe tuuze ngwethe nini. Si uende kuuza vitu huko hivyo zimepigwa marufuku huko hivyo manzi. Eh? Mbona ulinifanya hivyo? Unajua Nduta alikuwa ex wangu kama hamkuwa mnajua. Hmm? Alikuwa hadi na alikuwa ex wangu. Eh? Mi sasa nina 40 years, Nduta ako na 30, sitaki kutaja miaka yake. Haya. Walai Nduta wewe walai, lakini inshallah. Haya, guys, eh? Watu wachangamke, watu wachanukange walai. Hmm? Juu nikuulize, mbona useme unapendana? Mbona useme unapendana? Hmm?
Mbona useme unapendana? Imagine jina kupendwa. Alafu mwishowe unapata mtu anataka kujua eti juu ya mapenzi. Nilikuwa nasema nini? Nimeongelelea topics ngapi leo? We ujue, we uelewe kitu umeelewa bana. We uelewe kitu umeelewa. Mi nikishaongea ishapotea bana. We uelewe tu kitu nimesema. Uelewe kitu nimesema. Angalia huyu anacheka na haelewi nimesema nini. Good morning, good afternoon, good evening, morning glory everyone. Nimeweka salamu za siku mzima, juu sijui utafikiwa na hii ukweli lini msee. Unaona hesabu ilitoka wapi? Hesabu ilianza na Yesu. Yesu ndo alianzisha hesabu. Juu unaona ile plus, plus, si kuna ile sign ya hesabu ya plus. Unajiulizanga, Unafikirianga hiyo plus ilitoka wapi? Hiyo ilikuwa ile msalaba ya Yesu. Haya, kuna hiyo divide, hiyo inakuanga hivi. Ni kama mapanga hivi. Hiyo divide, hiyo ni ile mshale Yesu alidungwa, sijui ni side gani. Kuna ile mshale Yesu alirudiwa, alidungwa. Alafu unaona, Kuna zile miba Yesu aliwekwa kwa kichwa. Si zilikuwa mingi, haungehesabu. Haungehesabu hizo mamiba. Hiyo ni times, mara mingi. Sijui kama mnaelewa. Mi huwafunza vitu mingi na niliwaambia msijifanyange mnajua kila kitu wasee. Haya, kuna wale mastude kwa hesabu wanapatanga E, wengine wanapata D, wengine wanapata A. Unaona hiyo kategoria ya D, kushuka hivyo kwa E, ni yule mwizi alikuwa side ya, hiyo side ya left, yule alikuwa anafurahia wakiwa na Yesu hapo hivyo amesulubishwa msee. Haya, unaona yule mwizi mwingine alikuwa aliambiwa na Yesu, "Tupatane huko mbinguni. Utakuwa na mimi pale hivyo." Hao ni wale mastude wa A. Wewe ujiulize uko wapi? Haya, nimemaliza story ya hesabu. Haya, angalia mafans wa Man U, uangalie mafans wa Arsenali, uangalie mafans wa Chelsea, mafans wa Live na Man City. Hizo ndizo timu hukuwa na mafans wengi Kenya. Haya, kitu ya kwanza nitaanza na mafans wa Man U. Juu hao hadi kwa sherehe unapatanga ma MC wote. MC ako pale, Man U mko wapi? Kama ni fan, Manchester United fan, piga kelele. Unajua kwa nini? Mafans wengi wa Man U hukuwa wazimu. Ukienda Mathare saa hii msee, utauliza huyu msee ni wa timu gani? Hata kama ako na ile wazimu ako nao kwa akili yake, atakwambia ni fan wa Man U. Alafu mafan wa Man U poleni. Mafan wa Man U wengi hukuwa sura mbaya. Wewe ushaijiuliza mbona Man U hukuwa na, yaani unajua wazimu tu, wazimu, yaani wanaingia tu ligi moja wote. Ai, mafans wa Chelsea sijui nisemeje, lakini leo nasema ukweli. Nasema ukweli leo, naitwa Katuni, Katuni, Katuni. Mafans wa Chelsea wengi ni magay, wengi ni malele, wengi ni walevi wa kupindukia. Poleni. Haya, mafans wa Man City, Liverpool, hawa ni watu ambao unapata mtu anakaa normal lakini sio normal. Si ati hata anatumia pombe ama anatumia anything. Huyo ni mtu ambaye hajielewi kabisa. Haya, nimemalizia story ya mpira. Haya, tuingie kwa Arsenali. Sitaki kutaja timu yangu ya Arsenali. Juu mafans wengi wa Arsenali ni matajiri. Msee, mafans wengi ni matajiri. Kama mi saa hii, wewe unafikiri hii maji ni ya pesa ngapi nakunywa? Hata kama sijui nitakula nini supper, lakini nitakula katakata hapo hivyo. Nitakula katakata kwa mathe. Haya, unaona mimi niko na stress bado wasee walai. Saa, hey, Nduta mbona hunifanyii hivyo? Nduta nilikwambia ukuje tutulie, tuuze hizi vitu zetu za kawaida tuuze, maybe tuuze ngwethe, nini. Si uende kuuza vitu huko hivyo zimepigwa marufuku huko hivyo manze. Mbona ulinifanya hivyo? Unajua Nduta alikuwa ex wangu, kama hamkuwa mnajua. Alikuwa hadi na, alikuwa ex wangu. Mi sahii nina 40 years, Nduta ako na 30, sitaki kutaja miaka yake. Haya. Walai Nduta wewe, walai, lakini inshallah. Haya, guys.
Watu wachangamke, watu wachanukange walai. Juu nikuulize, mbona useme unapendana? Mbona useme unapendana? Mbona useme unapendana? Imagine jina kupendwa. Alafu mwishowe unapata mtu anataka kujua eti juu ya mapenzi. Nilikuwa nasema nini? Nimeongelelea topics ngapi leo? We ujue, we uelewe kitu umeelewa bana. We uelewe kitu umeelewa, mi nikishaongea ishapotea bana. We uelewe tu kitu nimesema. Uelewe kitu nimesema. Angalia huyu anacheka na haelewi nimesema nini.